Mpenzi mtazamaji wa Block Media, karibu katika kipindi chetu cha Mimi na Wewe. Utajifunza mambo mbalimbali kwa wewe kijana unayetutazama, utajua wewe ni nani, kijana unahitajika kufanya nini na nini. Katika studio zetu za Block Media leo sipo mwenyewe, niko na wenzangu, nipo na Loveness pamoja na Sharoni. Utaelezewa mambo mbalimbali na utajifunza wewe kijana ambao uko bado mtaani. Na kijana ni nani bwana? Kama hujui, tumsikilize Love atakwambia kijana ni nani.
Asante sana Belinda. Kijana ni yule mtu yoyote ambaye yuko kuanzia miaka 18 kushuka chini. Ina mtu yoyote ambaye anaanzia kuanzia miaka 18 mpaka 45. Yaani inamaanisha kijana ni yule mtu ambaye ana nguvu. Ina maana kuanzia miaka 18 mpaka 45 huyo mtu ni ana nguvu. Kwa hiyo huyo ndio tunamuita kijana.
Na kwa upande mwingine bwana, kijana umeshajua kijana anatakiwa aanzie umri wa miaka mingapi mpaka miaka mingapi bwana. Na tukigeukia kwa upande wa Sharoni, atuambie athari ambazo zinakuta vijana ambao wako bado mitaani, na atuambie athari.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukiongelea athari ambazo zinawakuta vijana ambao wako mtaani, athari ya kwanza ni unakuta vijana wanajiingiza kwenye magrupu ambayo sio. Sema magrupu nikimaanisha magrupu nasema yale magrupu, mfano kijana anajiingiza kwenye magrupu ya uvutaji bangi, uwizi, yes, ndo magrupu kama hayo.
Na kwa upande wangu mimi nimepata swali hapo la kukuuliza, ni kwamba unasema kwamba ni wanajiunga kwenye magrupu. Kwa upande wa mzazi kama amemlea mtoto wake alafu anajiunga kwenye yale magrupu, inakuwaje hapo? Maana unakuta mzazi amekazana kumlinda yule kijana ili aende katika ile njia, mwingine unamkuta amejiunga kule kwenye grupu, inakuwaje? Hebu muelezee kijana nini, angalia, maana anasema mbona mimi niko sawa, nimelelewa vizuri na mama yangu, lakini bado yuko kwenye yale magrupu, inakuwaje?
Yaani hapo inakuwa kwamba unakuta kweli kijana amelelewa vizuri na wazazi vizuri, lakini kuna ule muda ambao wa kurudi nyumbani, ule muda yani mzazi hajamtengea mtoto muda maalum wa kurudi nyumbani. Unaweza kukuta hata kama ni mtoto wa kiume anaachwa nje mpaka saa 5, saa 6, anasema tu ni mtoto wa kiume hana shida. Ehe, ndo yani hicho ndo kitu ambacho kinaweza kumpelekea kijana kama huyo kujiingiza kwenye magrupu ambayo sio.
Sawa bwana mtazamaji wa Block Media, umepata hayo kutoka kwa Sharoni. Amekwambia wewe mzazi kaa na mtoto wako makini. Kwa Loveness mtusikilize na yeye baadhi ya athari ambazo watu wa vijana wanaipata kule mtaani.
Vijana wakiwa kule mtaani kuna madawa ya kulevya. Kwa sababu kule wanakutana na watu mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo kule unakuta amekutana na wavuta bangi naye anaanza kuvuta bangi. Lakini pia akikaa kule kuna magonjwa kwa sababu hujui kule aliko analala wapi. Kuna wale wanaokaa tu mtaani analala kwenye baridi, jua lake, mvua yake. Kwa hiyo kule anapata magonjwa, ndio tunakuja kukosesha nguvu kazi ya nini? Nguvu kazi ya taifa.
Sawa bwana, hizo ni athari kutoka kwa upande wa Sharoni pamoja na Loveness. Hebu tukawasikilize wanatuambia nini cha kufanya. Wewe kijana ambao uko nyumbani hujishughulishi na chochote, msikilize Sharoni atakwambia ni nini cha kufanya wewe unayetutazama saa hii.
Asante. Wewe kama kijana unatakiwa kwanza ujishughulishe, hata kama tuseme kijana kwanza umesha, kama Loveness alivyosema, kwanza kijana ni mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo kijana sio unakaa tu hivi ufanye kitu chochote, lazima ujishughulishe, utafute hata kazi ya kufanya. Ehe, ndio.
Bwana, kuna mwingine anakutazama pale anakuambia mimi nitafanya kazi, sina hata kitu cha kufanya au apati support. Hebu muelezee apate support kutoka kwa upande gani na wapi?
Ehe, asante. Hapo kwenye support unaweza tu ukaangalia, ukamwangalia mtu au hata mtu unayemjua, ehe, ukapitia kwake kwamba huyu anafanya kazi hii, akifanya hivi anaweza akajipatia hata riziki. Tuseme hata sio kazi kubwa, tuseme kazi za ofisini, hapana. Unaweza hata ukawa mjenzi, kijana unaweza hata ukawa mjenzi. Tuseme tu kijana hata ni wa kiume, tunasemea hata wa kike. Wa kike pia unaweza hata ukatafuta kazi ya kupika, unajishughulisha, unaweza ukapata kazi nyingine.
Sawa bana, kazi zingine ni nini bwana? We kijana unayetutazama wa kike na wa kiume, unaweza ukashona nguo ukapendeza kama mimi, ukapendeza kama Loveness, kama Sharoni, unaweza ukamsuka bana mdada akawa mzuri zaidi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Belinda Ismaili au Belinda Molel, pamoja na wageni wangu wamekueleza athari mbalimbali na faida na kazi za kufanya wewe kijana. Hii ni Block Media, asante.